Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mjadala mzito waibuka Tanzania baada ya uteuzi wa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Rais Nana Akufo-Addo apambana na aliyekuwa rais wa Ghana John Mahama katika uchaguzi wa leo wa urais na wabunge. Mgogoro wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia huenda ukatikisa biashara ya miraa, kwani Somalia sasa yazuia miraa kutoka Kenya kwa kisingizio cha COVID-19. Wakulima wanena.
Kwanza kabisa tunataka president wetu Uhuru Muigai Kenyatta aende aongee na Farmajo, president wa Somalia, ili hiyo biashara iweze kuendelea.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amemteua mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar. Uteuzi huo umeanza jana Jumapili Disemba 6. Wengine katika uteuzi huo wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba visiwani humo ni Nasor Ahmed Mazrui na Omar Said Shaabani kuwa wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Humphrey Mgonja ana maelezo zaidi.
Katika mkutano mkuu wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo ambayo ilipendekeza jina la Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais huko Zanzibar, na taarifa iliyokuja kutoka Ikulu ni kwamba ni rasmi Seif Sharif Hamad ndiye mteule wa makamu wa kwanza wa rais huko Zanzibar. Awali chama hicho kikuu cha upinzani huko Zanzibar kilikataa matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu 2020 kwa kusema kwamba matokeo hayo ni batili. Hata hivyo, majadiliano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu kwa wanachama na viongozi wa ACT Wazalendo wameamua kuingia au kuridhia nafasi hiyo ya makamu wa kwanza wa rais huko Zanzibar.
Maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar.
Katiba ya Zanzibar inasema kuwa muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakuwa na umoja wa kitaifa ili utendaji kazi wake au ufanyaji kazi wake uwe ni sawia au kuleta maendeleo katika demokrasia. Hatua ya ACT Wazalendo kuridhia kujiunga katika serikali ya umoja wa kitaifa imepokelewa kwa maoni tofauti, huku baadhi ya watu wakisema kukubali huko ni kuridhia kuhalalisha uchaguzi ambao ulikuwa ni batili, lakini wengine wanasema kwamba ni vyema chama hicho kushiriki katika maendeleo ya Zanzibari. Wakati hayo yakiendelea, Rais Magufuli ameteua baraza la mawaziri ambao idadi yake ni 21 na kufanya mawaziri kuwa 23. Ikumbukwe hapo awali Rais Magufuli alikwisha teua mawaziri wawili. Baraza hili la mawaziri limegubikwa na sura mpya, lakini wanawake wakiwa ni wanne tu kati ya hao 23. Vijana nao wamepata fursa ya kushiriki katika baraza hilo.
Naam, ni taarifa yake Humphrey Mgonja. Na kama ulivyomsikia hapo awali, huko visiwani Zanzibar, wakati wengine hawajafurahishwa na uamuzi huo wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, wapo baadhi ya wakazi wa visiwa hivyo ambapo wameridhika. Tusikie maoni yao.
Sisi tunasema ni mwendelezo mzuri sana, kwa sababu sisi kama vijana tunategemea sana uwepo wa amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa, kuhakikisha kwamba masuala yote ya maendeleo ambayo sisi vijana tunayapigania, tunayahangaikia, na tumekuwa tukifanya miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata maendeleo hasa kwa vijana ambao ni sehemu kubwa ya population yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini mashirikiano haya yatatupeleka mbali zaidi kupata maendeleo endelevu na kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka ya uchumi wa buluu, lakini pia kuenda katika dira ya maendeleo ya 2020 2050 kwa mafanikio makubwa sana.
Mimi ni miongoni mwa mamia ya vijana ambao tulipata mateso makubwa sana, mateso makubwa sana kwa zaidi ya wiki moja.
Lakini pamoja na yote hayo, mimi binafsi naunga mkono kwa 100% uamuzi wa chama chetu cha ACT Wazalendo kwa kuunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu naamini chama changu kimefanya hivi kwa sababu moja muhimu. Zanzibar imechoka na mifarakano, Zanzibar imechoka na uhasama, Zanzibar imechoka na chuki, imechoka na mipasuko na migogoro.
Naunga mkono kwa sababu zifuatazo. Moja, sisi vijana wa Kizanzibari tunaamini kwamba jamii ya Wazanzibari ni jamii yenye mwingiliano, ni sisi kwa sisi. Tunahitaji kuirithisha jamii yetu, tunahitaji kurithisha watoto wetu, vizazi vyetu, taifa ambalo limeshikamana, taifa lenye umoja, taifa lenye upendo baina yetu, na taifa ambalo linashirikiana pamoja kupigania haki zake za kimsingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuhakikisha taifa la Zanzibar haliendelei kunyonywa na kupotezewa hadhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni baadhi ya wakazi wa Zanzibar wanaunga mkono uamuzi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Awali nilizungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa Ezekiel Kamwaga, mwanzo nikitaka kujua nini chama hicho cha upinzani cha ACT Wazalendo kimechukua hatua hiyo licha mwanzo kutangaza kutokubaliana na uchaguzi uliomalizika mwezi Oktoba.
Kwanza ni kwamba uamuzi wao wa kuingia serikali katika serikali ya umoja wa kitaifa unafuata matakwa ya katiba ya Zanzibar ambayo imetoa huo uwezekano wa kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa mara baada ya kufanyika kwa uchaguzi. Kwa hili ni takwa la kikatiba ambalo haliwezi kuepukika. Lakini la pili, la muhimu pia ni kwamba katika mazingira ya sasa ya Tanzania, namna pekee ya kufanya siasa ni lazima uwe ama kwenye bunge au katika baraza la wawakilishi. Mazingira nje ya hivi vyombo sio mazuri sana kwa wanasiasa. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kufanya kazi ya siasa ni lazima uwe katika vyombo ambavyo vinakubalika kisheria, katika vyombo ambavyo unaweza ukapata sauti ya kuzungumza. Nadhani kazi kubwa ya chama cha siasa ni kuendelea kubaki, lakini pia wameangalia umuhimu wa kuwa na amani Zanzibar, kwa sababu pengine huu kitendo cha ACT kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar kunaweza kuzuia watu wasikamatwe kamatwe na kupunguza chuki katika hiki visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo wakati mwingine viongozi wameangalia pia picha hii kubwa kwamba wanataka Zanzibar wametulia kwa ajili ya maendeleo, lakini pamoja na amani na kulinda uhai na usalama wa watu.
Ezekiel, umesema kwamba ni muhimu pia, sababu mojawapo ambayo umetaja nadhani ya pili kwamba ni siasa, lakini haitegemei vile vile na idadi ya watu, kwa sababu hawana viti vingi, wataweza kuleta mabadiliko gani?
Kwa ACT Wazalendo kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 kilikuwa na bunge moja katika bunge la Tanzania, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, na alitoa mchango mkubwa sana katika bunge. Kwa hiyo ni kweli kwamba ukiwa na watu wengi inasaidia zaidi, ukiwa na watu wengi unaweza ukawa na ushawishi mkubwa zaidi, lakini lazima pia wakati mwingine katika mazingira ya kuwa na watu wachache ni lazima ujue namna ya kutumia uchache wako kuweza kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Wakawa na impact kubwa, lakini pia wakafanya kile ambacho ACT imepanga kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha miaka mitano wanabaki kwenye siasa, lakini pia wanapata sauti ya kutoa mambo yao katika vyombo ambavyo vinakubalika kisheria.
Ukiangalia pamoja na sababu ambazo umetoa, lakini bado imeonekana ni vigumu baadhi ya watu kuelewa kwa nini unahisi kumekuwa na mjadala mzito sana na wengine kutoridhika kabisa na suala hilo.
Mara nyingi hatua kama hizi za Zanzibar sio hatua rahisi kuchukuliwa. Wakati Nelson Mandela anakwenda kuzungumza na utawala wa makaburu mara ya kwanza, kuna Waafrika Kusini ambao hawakumuelewa. Wakati Seif Sharif Hamad akiwa chama cha CUF mwaka 2010 anakwenda kuzungumza na Rais Karume mara baada ya yale mauaji ya mwaka 2001 baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, kuna watu walikuwa wanamwambia Seif Sharif Hamad asiende kuzungumza na serikali kwa sababu watu walikuwa wameuliwa, watu walikuwa wameibiwa kwenye kura kwenye uchaguzi ulikuwa umefanyika 2005. Nadhani baada ya muda wanachama wataelewa kama ambavyo walimuelewa Maalim Seif mwaka 2010 ambako walitengeneza serikali ya kitaifa na Zanzibar ilitulia, na inaweza kuwa hatua nzuri pia kwa Zanzibar.
Kamwaga, mwelekeo wa siasa za upinzani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ni zipi? Maanake unaona kabisa watu kidogo wanaanza kuona kwamba vyama vyote vya upinzani havina maana yoyote.
Vinahitaji kufanya upembuzi au tafakuri yakinifu, kwa sababu kwa kweli matokeo ya uchaguzi huu na namna ulivyofanyika uchaguzi wenyewe umezua hali kubwa ya sintofahamu na imeonyesha kwamba viongozi wa upinzani wa Tanzania karibu vyama vyote Kilichotokea hawakuwa wamekitegemea. Kwa hiyo lazima vyama vya upinzani vya Tanzania viangalie namna gani ya kumobilize wananchi, namna gani ya kuweka taasisi na vyombo ambavyo vitaweza kufanya chaguzi za Tanzania ziweze kuwa huru, chaguzi za Tanzania ziweze kutoa matokeo ambayo watu wanategemea kuyapata. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana, wafanya upinzani wakae chini, wafanye tafakari, wajue tunatokaje kutoka hapa tulipo.
Ni Ezekiel Kamwaga huyo mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu hapo Uingereza Boris Johnson anatarajiwa kuzungumza na rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, huku pande zote mbili zikijaribu kufikia mwafaka wa kibiashara baada ya Brexit. Msemaji wa Bwana Johnson amesema Uingereza iko tayari kuingia mjadala ili mradi muda uwepo na uwezekano wa makubaliano. Kumekuwa na mikiki mikiki katika bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo wabunge watiifu kwa Rais Felix Tshisekedi wamepindua meza na kuharibu samani. Ni tukio la karibuni linaloashiria kuwepo na kuongezeka kwa mvutano baina ya rais na kiongozi mwenye ushawishi aliyemtangulia Joseph Kabila, ambao washirika wake bado wana idadi kubwa kote bungeni na kwenye baraza la mawaziri. Rais Tshisekedi alitangaza jana kuwa mpango wake wa mabadiliko ulikuwa ukiwekewa vizuizi na alikuwa akitaka serikali mpya ya muungano au atangaze uchaguzi upya. Chama kikuu cha upinzani cha Sudan Kusini kimesema angalau 40% ya wanachama wake lazima wawe wanawake. Kiongozi wao Riek Machar amesema wanawake lazima watambuliwe kwa mchango wao wa kupata uhuru kutoka kwa Sudan. Chama hicho kulingana na serikali ya muungano kiliungana na serikali ya muungano mwezi Februari mwaka jana katika mpango wa amani uliokusudia kumaliza miaka 6 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Wapiga kura leo wamejitokeza katika uchaguzi wa uraisi na wabunge nchini Ghana. Rais Nana Akufo-Addo ana matumaini ya kushinda kwa awamu ya pili ya miaka mingine minne. Mpinzani wake mkubwa ni aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Mahama, ambaye amepambana naye mara mbili katika uchaguzi uliopita. Viongozi wote wawili wameahidi kuimarisha uchumi wa Ghana na kuhakikisha kuwepo uchaguzi salama. Zawadi Mudibo ana maelezo zaidi.
Maandalizi ya mwisho kabla ya vituo kufunguliwa katika eneo la Kibi, kilomita 100 kaskazini mwa mji mkuu wa Accra. Mwaka huu sio tu kuweka sawa masanduku ya kupiga kura, bali pia kuwalinda raia na virusi vya korona. Kuna mistari iliyochorwa kuonyesha wapi anatakiwa kusimama. Kila mpiga kura anatakiwa kunawa mikono, apimwe joto na kutumia vitakasa mikono.
I'm so proud to be a Ghanaian.
Najisikia fahari kama raia wa Ghana kushiriki katika kumchagua rais wangu, yule ambaye nataka tuongoze kwa miaka 4 ijayo. Kwa hiyo nimeridhika na utaratibu uliowekwa na tume ya uchaguzi. Wamezingatia swala la COVID, wamefanya vizuri kuweka nafasi kati ya mtu na mtu. Tume ya uchaguzi imewajibika kwa kweli, hakuna wasiwasi. Imenichukua dakika 2 au 3 hivi.
Tahadhari kama hizo zinazingatiwa katika kituo cha kupiga kura mjini Accra. Raia wa Ghana wanaridhika na hatua thabiti za demokrasia nchini mwao.
This election is actually, we go through this every 4 years.
Uchaguzi huu ni muhimu sana. Tunafanya hivi baada ya kila miaka 4.
It's a normal thing, and we all hope it goes well, and then we get what we want.
Ni jambo la kawaida na tunatarajia kuwa kila kitu kitakuwa shwari na tupate tunachohitaji.
Ushindani unatarajiwa kati ya rais aliye madarakani Nana Akufo-Addo na mpinzani wake wa siku nyingi John Mahama na aliyekuwa rais. Wanakabiliana kwa mara ya tatu. Muda wote ushindani kati yao ulikuwa mkali sana. Yoyote atakayeshinda, swala kuu itakuwa kuimarisha uchumi ambao umepata pigo sana kutokana na janga la korona. Ghana imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha uthabiti wa demokrasia katika eneo ambalo linaonekana kuyumba kiusalama.
Huku Virusi vya korona vikiendelea kuathiri dunia nzima, idadi ya maambukizi ya COVID-19 imezidi sana nchini Marekani. Wanatekeleza hali ya kutotoka nje katika maeneo mengi ya jimbo la California. Zaidi ya wakazi milioni 40 wa jimbo hilo watalazimika kukaa nyumbani, huku zaidi ya 100,000 kufikia jana Jumapili wakiwa wamelazwa hospitalini na biashara nyingi zikiwa zimefungwa. Baada ya Marekani kuna India, Brazil na Urusi ndio mataifa yenye maambukizi mengi zaidi. Zaidi ya watu milioni 1.5 wamekufa kutokana na virusi hivyo kote ulimwenguni na milioni 67 wakiwa wameambukizwa. Hayo ni kulingana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins. Katika bara la Afrika likiwa na maambukizi machache likilinganishwa na sehemu zingine duniani, zaidi ya vifo 53,000 vimetokea. Zaidi ya nusu ya waliokufa ni kutoka Afrika Kusini. Na idadi ya maambukizi nchini Kenya kufikia sasa ni zaidi ya 88,000 na vifo zaidi ya 1,500. Mwishoni wa wiki, waziri wa mambo ya nje wa China alitoa wito wa ushirikiano kuzisaidia nchi za Afrika katika kupambana na janga hili. Wang Yi alisema Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na Shirika la Afya Duniani WHO yakishirikiana katika kupata misaada ya kuzisaidia nchi za Afrika. Na nchini Uturuki, madaktari wanasema wiki zijazo zitakuwa za muhimu kuchunguza kama viwango vya maambukizi ya COVID vinaweza kupunguzwa. Vizuizi vipya vimeanza kutekelezwa ikiwa ni pamoja na marufuku za kutotoka majumbani siku za mwishoni mwa wiki na pia marufuku za kutotembea usiku. Uturuki hivi sasa ni ya tatu duniani kwa maambukizi mapya yanayofikia karibu 30,000 kila siku kwa mujibu wa takwimu rasmi. Chama cha madaktari nchini humo kimeilaumu serikali kwa kuficha mambo. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Alikuwa mchangamfu, lakini Sakina Akthra ni mmojawapo wa waathirika wa COVID-19 ambayo inarindima sasa kote nchini Uturuki. Sakina alikuwa na hali adimu ya chanzo cha maumbile, lakini ndugu walitueleza mtoto huyu alikuwa yuko vizuri tu mpaka hapo alipoambukizwa mwezi uliopita. Walituletea video hii inayoonyesha siku zake za mwisho. Shangazi yake Sofia alisema alipata tu kitanda katika wodi ya wagonjwa mahututi wakati mtu mwingine alipofariki dunia, na mfumo wa afya ulimkosea wakati wote.
Biraz merhametliyseniz en azından bir
Kama kweli una huruma ya mtoto mchanga, kama unajali, weka mkono katika moyo wako na tueleze kwa nini mtoto mchanga alipelekwa hospitali kila siku.
En son aşamaya gelindiği gün
Kwa nini uchunguzi wa moyo wake na pumzi ulicheleweshwa sana?
yapıldığının hesabını o zaman bize verin derim.
Katika vitongoji vya Istanbul, shahidi mkimya wa wimbi la pili la maambukizi nchini Uturuki. Wakosoaji wanasema hadi hivi majuzi serikali ilikuwa ikifunika ukweli. Lakini baada ya shinikizo za upinzani, mamlaka sasa zinachapisha tarakimu za wale wote waliokutwa na maambukizi. Rasmi kuna maambukizi mapya karibu 32,000.
Thousand new cases per day.
Hiyo ndiyo tarakimu halisi kwa mujibu wa mkuu wa chama cha madaktari wa Uturuki ambaye ananieleza serikali imekuwa ikihatarisha maisha ya watu.
They didn't reveal the truth. When they don't reveal the truth, people can feel more comfortable and just take risks.
Hawakufichua ukweli. Kama hawafichui ukweli, watu watajihisi wako sawa na kufanya jambo la hatari.
They didn't know that they
Hawakujua kama wanafanya jambo la hatari kusema kweli, kwa sababu hakuna ukweli uliozungumzwa na serikali.
there were no truth shared by the government.
Unazungumza wazi sasa. Una wasiwasi wowote kuwa serikali itachukulia hatua?
We know that they have the capacity
Tunajua wana uwezo wa kutisha watu na kuanza upelelezi dhidi ya wajumbe wetu.
some investigations against our members.
Mamlaka za hapa zinakanusha kama ukweli ulifichwa, zikitueleza kwamba shutuma hizo hazina msingi. Lakini chama kikuu cha upinzani nchini Uturuki kinasema idadi rasmi ya watu waliokufa ni 15,000, lakini kwa kweli idadi hiyo ni maradufu au mara tatu ya idadi rasmi. Chama hicho kinasema serikali haikuweza kudhibiti ueneaji wa virusi vya korona, kwa hiyo ilidhibiti tarakimu. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unapata kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Unaweza kuyapata kupitia mtandao wetu huo na pia kipindi cha Amka na BBC. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Mgogoro wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia huenda ukahatarisha biashara ya miraa. Ustaarabu wa kutafuna miraa ni maarufu katika baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati na maeneo fulani Afrika Mashariki, baadhi wakidai kwamba kufanya hivyo ni jambo ambalo huwachangamsha, lakini madaktari wanaonya kwamba kutumia miraa ni jambo ambalo linaweza kumfanya mtu kuwa na msongo wa mawazo. Tangu mwezi Machi, wakulima nchini Kenya wamepata hasara kubwa tangu Somalia kupiga marufuku uagizaji wa miraa kutoka Kenya, ikielezea kuwa ni masharti ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Ferdinand Omondi alifika Meru na kuzungumza na wakulima wa zao hilo la miraa.
Kwa miongo mingi, Mary amekuwa akitegemea miraa kujipatia riziki ya kila siku. Lakini miaka 6 iliyopita, Uingereza ilipiga marufuku biashara hiyo na hivyo soko la kimataifa likabaki Somalia. Machi mwaka huu, Somalia nayo ikasitisha biashara ya miraa kati yake na Kenya, ikisema ni katika juhudi za kuzuia maambukizi ya korona. Kama ilivyo kwa maelfu ya wakulima, Mary amekata tamaa.
Tulikuwa tukichuna after 3 months na tukapata pesa 100,100, 500,000, na hiyo ilikuwa matumishi yetu. Sasa saa hii hakuna hata 100.
Miraa ndio uti wa mgongo wa uchumi hapa Meru, mashariki mwa Kenya. Chama cha wauzaji miraa kinasema kilikuwa kinauza takriban tani 50 za bidhaa hiyo kila siku nchini Somalia na kupata dola 140,000. Bila soko la Somalia, wakulima sasa wanategemea soko la kitaifa ambalo ni asilimia ndogo ikilinganishwa na Somalia. Idadi kubwa ya zao hili sasa unaharibikia mashambani au sokoni. Hili ni eneo ambalo wakulima huleta miraa yao kwa shughuli za kupakia kabla ya kusafirishwa kuelekea Somalia. Kwa kawaida kungekuwa na mamia ya wafanyabiashara wa kufurika hapa kununua bidhaa hii, lakini tangu marufuku ya Somalia, taswira ni kama hii. Bila soko la Somalia, wakulima na wafanyabiashara wengi sasa wanakodolea macho ufukara.
Na leo hii hakuna hata tani moja inaenda. Vijana wengi hakuna kazi wanafanya, wanasumbuka, hawana chakula. Kwanza kabisa tunataka president wetu Uhuru Muigai Kenyatta aende aongee na Farmajo, president wa Somalia, ili hiyo biashara iweze kuendelea.
Mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia unaendelea kutokota. Somalia inaishtumu Kenya kutozingatia usawa katika masuala ya kidiplomasia na kibiashara na kutoa masharti kabla ya kuruhusu biashara ya miraa kuendelea. Serikali ya Somalia inataka Kenya iache kuingilia masuala ya ndani na inaruhusu bidhaa kutoka Somalia kama vile sukari, maziwa na asali kuuzwa nchini. Kenya inakanusha madai ya kuingilia kati masuala ya ndani ya Somalia na kusema inafanya mashauriano ya kuimarisha biashara.
I was with the Ministry of Foreign Affairs and informed me that a memorandum is being developed between Kenya and Somalia, covering various items of trade between Somalia and Kenya.
Nilikuwa nimetembelea Wizara ya Mambo ya Nje na kuna makubaliano ya pamoja yanayoshughulikiwa kati ya Kenya na Somalia yakihusisha masuala kadhaa ya kibiashara na swala la miraa.
Lakini mwishoni mwa Novemba, Somalia iliamuru balozi wake kuondoka Nairobi, ishara kuwa mzozo wa kidiplomasia kati yake na Kenya bado unatokota. Matumaini ya wakulima wa miraa yataendelea kufifia hadi pale mzozo huo utakapopata ufumbuzi. Ferdinand Omondi, BBC, Meru, Kenya.
Na haya ndio mwisho wa matangazo yetu. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.